Hujambo mwanafamilia wa michezo, nikukaribishe tena katika dimba nambari 1 linalokuhabarisha habari za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa huu, basi nakusihi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe unakuwa miongoni mwa wanafamilia wetu wa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea na kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndiyo, leo nimekuletea tetesi inayomhusu YANICK BANGALA, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Young Africans ya pale jijini Dar es Salaam. Bwana YANICK BANGALA, tukumbuke kuwa kwamba hakuwa na msimu mzuri, kwani tukumbuke hakupata nafasi nyingi za kucheza na kuonyesha kipaji chake. Na tukumbuke msimu uliopita kabla ya huu uliomalizika, YANICK BANGALA alikuwa ni MVP ama mchezaji bora wa msimu ulio wa mwaka juzi. YANICK BANGALA amekuwa na mwenendo mbaya tangu msimu huu kuisha. Hivyo basi YANICK BANGALA inasemekana kuwa kwamba huenda akajiondoa katika klabu ya machampioni hao wa Jangwani ama wananchi. Bwana, tunaarifiwa kwamba YANICK BANGALA yu tayari kuvunja mkataba wake na kuondoka, kwani kuna ofa mbalimbali tayari zimekwisha kuja mezani kwake na hana budi kuzikubali. Na tukumbuke raia huyu wa Kikongo anacheza na marafiki zake wa Kongo ambao waishio hapa nchini Tanzania, ambao wanacheza katika vilabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Lakini tukumbuke kuwa kwamba YANICK BANGALA ni mkongomani ambaye tayari ameshacheza na an experience ndani ya nje ya mipaka ya Afrika, kwani tukumbuke mchezaji huyu tayari ameshapita katika vilabu kama vile vya AS Vita ya pale DRC Congo. Tunaarifiwa kwamba YANICK BANGALA anahitajika na mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba ili kuchukua nafasi ya watu ambao watakaoachwa katika dirisha hili kubwa la msimu huu unaoisha na kujiandaa katika msimu unaokuja. Je, nini maoni yako juu ya tetesi hii inayomhusu YANICK BANGALA? Na tukumbuke kuwa kwamba mchezaji nyota wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anajulikana kama Henock Inonga, inasemekana kuwa kwamba ndiyo njia pekee ama mtu ambaye anatumiwa kumshawishi YANICK BANGALA kutoa katika miamba hiyo ya Kariakoo ama wekundu wa Msimbazi Simba, ambao tunajua kwamba watashiriki michuano mbalimbali barani Afrika msimu unaokuja. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini kama bado nakusihi shuka katika channel hii upande wako wa kulia bonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kisha itatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza hiyo alama ya kengele ili kupata taarifa kwa wakati na sahihi. Bwana, pia nikushukuru wewe ambaye tayari umechukua muda wako na kutenga kutusikiliza.